Tuangazie taarifa nyingine ambapo wakazi wa mji wa Isiolo sasa wanatishia kufika mahakamani kushtaki uongozi wa serikali ya kaunti ya Isiolo kwa madai ya kuwatelekeza baada ya moto kuteketeza vibanda na nyumba 20 za mabanda katika mtaa wa Tumtum mnamo Jumatatu.
Wakiongozwa na Witherford Murungi ambaye ni mkazi wa wodi ya Bulapesa, wenyeji walitoa wito uchunguzi wa kina ufanywe kubaini chanzo cha moto huo, wakisema moto ulianzia pembe zote nne za soko hilo, tukio linaloashiria kuwa moto huo uliwashwa na watu.
Kwa sababu zimamoto ilikuja hapa haikutusaidia chochote. Ilikuja na maji kama 20 lita 2, kwa sababu ilizima mahali kidogo na ikeisha, na vile walienda wakurudi wakasema wanaendea maji mpaka nyumba zote zimeisha na hakuna mtu amesaidika na chochote.
Aliongeza kuwa soko la Isiolo hukabiliwa na visa vya moto kila baada ya uchaguzi mkuu, huku mkasa wa moto wa siku ya Jumatatu ukizuka kwa mara ya tatu mfululizo.
Jana usiku moto ilikuja ukali na ikafika mpaka Alfala, ukuta ya Alfala, na ikazirika hapo yote. Mimi kuna watoto 12, saa hakuna mahali ya kukaa. Mahostel yote imeisha, hakuna kitu imebaki. Munaona vile inakaa kutoka Westgate mpaka ukuta ya Alfala, hakuna mtu amebaki na kitu hata kidogo.
Wakazi hao sasa wanashutumu serikali ya kaunti kwa kushindwa kulinda mali yao, kwani magari ya kuzima moto hayakuwepo kuzima moto huo licha ya kilio cha wakazi.
Sisi tunataka tuende kotini tushtaki serikali ni kwa ajili imekataa kulinda wananchi wao na mali yao. Walikuwa wapi wakati mkazi inafanyika? Zimamoto iko na ikuji kurespondi kwa watu, haisaidii watu, wanaenda hasara na pesa ya Isiolo County inaenda kusimamia zimamoto na mambo ingine.
Abdi Mumin ambaye ni kiongozi katika mtaa wa mabanda wa Tumtum alitoa wito kwa uongozi wa kaunti ya Isiolo na shirika la Msalaba Mwekundu kuchukua hatua za dharura kusaidia familia zilizoathirika kwa kutoa msaada wa chakula na makazi wanapokumbana na mkasa huo.